Jamii imetakiwa kuwalea watoto katika misingi ya dini na kuwapa msingi wa hofu ya Mungu ili kuwaepusha katika vitendo vya unyanyasaji vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo wanafanyiana sehemu mbalimbali wanapokutana. Hayo ameyasema mchungaji kiongozi wa kanisa la KKKT usharika wa Ukonga, ambaye pia ni mchungaji katika usharika wa Mongo la Ndege jijini Dar es Salaam, wakati wa mahubiri ya siku ya Jumapili ya tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, Jumapili ya Kipaimara, ambapo mchungaji Mchome katika mahubiri yake amewaasa jamii pamoja na wazazi na walezi kuwajua watoto wao vizuri, kwani yapo matukio ya kikatili ambayo wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa sababu tunawaandaa kwamba wanaenda kupokea baraka, waache yote, watubu yote. Nikwambia kuna watoto sasa huko shuleni wakipaimara wanafanyana matendo magumu ajabu, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Kipaimara. Kuna mmoja akaniletea akasema, mchungaji, nimeandika haya lakini nilimuua pia mdogo wangu. Alipewa sumu na jirani. Mama yake wakati anaoga akamlisha mtoto. Humjui mtoto wako, nakwambia. Unahitaji neema ya Mungu ya kulindwa huyo mtoto na Mungu. Unahitaji neema ya Mungu. Bahati nzuri wakisoma wakimaliza, huwa mchungaji sikai nayo hata kidogo, ninatoka nao tunaenda kuchoma. Wazazi tunatamani tuwe karibu na watoto. Tuliwekeza sana. Ibada ya kwanza niliwaambia.
Pamoja na hayo, taasisi ya kuwawezesha wanawake, mabinti pamoja na vijana, taasisi ambayo si ya kiserikali ya EWAGITA, imetoa rai kwa jamii, wazazi na walezi kuhusiana na kuwa na hofu ya Mungu, zaidi sana kuto kufanyiana vitendo vya ukatili ambavyo vimekithiri katika siku za hivi karibuni. Akizungumza na Mandai TV, mkurugenzi wa EWAGITA ofisini kwake alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo ni wakati wetu wa kujenga maadili kwa watoto, kwa sababu ukiangalia vitendo vya ukatili, kwa nini imetokea, unakuta ni vitu ambavyo wakati wa malezi, makuzi na kadhalika mtu amevibeba. Kwa hiyo tunataka tumshambulie mtu mzima, lakini kumbe tu huyu mtu mzima tungepewa miaka 10, 15 iliyopita alipokuwa mtoto, tungeweza kujenga msingi ulio imara. Lakini ni jukumu la wazazi na walezi kwenye nafasi ya malezi, hilo ni jukumu lisilokwepeka. Mtoto ana haki ya kupata malezi bora, sio kula tu, mavazi, malazi na mahali pa kulala. Ana haki ya kupewa malezi bora. Ni wakati wa wazazi kufunguka, si wakati wa lele mama, si wakati wa kunyamaza kimya. Ni wakati wa wazazi kuwa na muda na watoto wao, kuwalinda, kuwauliza, kuzungumza nao na kuambia hali ya mabadiliko. Tunajua kwamba hapo zamani ilikuwa inawezekana mjomba anakuja, kaka anakuja, anaweza kulala na mtoto hapo nyumbani. Lakini nyakati za sasa hivi zimebadilika. Si nyakati hizo ambazo kijana mkubwa wa kiume anaweza kulala na mtoto mdogo wa kiume. Hali hii inaweka watoto katika hali ya hatarishi ya kuweza kupata Kulawitiwa na kufanyiwa vitendo vya ukatili. Ni wakati na zama zimebadilika. Wazazi tusimame na tuendelee kufanya wajibu wetu. Najua mara nyingi lawama zinaenda kwa serikali, lakini wewe kama mzazi umeshirikije katika kumlinda mwanao na kumtunza? Zamani wazazi walikuwa wana muda wa kupitia madaftari ya watoto wao, lakini sasa hivi wazazi wako bizi, hawana muda wa kuangalia madaftari, hawana huo wakati. Wazazi walikuwa wana muda wa kusikiliza kesi za watoto zao kutoka kwa jirani zao. Sasa hivi wazazi hawana ushirika huo. Kwa hiyo nafasi kwa jamii ya kulea iko pale pale, lakini jukumu la kwanza kabisa ni la mama na baba waliomleta huyu mtoto na walezi ambao wanamzunguka huyu mtoto. Tunapookoa mtoto mmoja, tunaokoa jamii nzima. Anaweza kawa daktari akatutibia wote, anaweza kawa rais akatumikia taifa letu lote, anaweza kawa amebeba majibu ya maswali yetu atakapokuwa. Lakini tunatengeneza mtu wa aina gani? Tunatengeneza jamii ya aina gani? Tunatengeneza kizazi cha aina gani? Ni wakati wa Tanzania kuamka, ni wakati wa jamii yetu, walimu mashuleni, wazazi majumbani, na jamii, asasi zisizo za kiserikali na za kiserikali, kila mtu ashike hatamu. Ili ni janga letu sote. Ni wengi tunachukia vitendo viovu, ni wengi hatupendi kuona tuna viongozi au tuna watu ambao hawafai kwenye jamii, lakini tunapaswa kuwajenga wale watu ambao sisi tunapaswa kuwaona na watu ambao watalinyanyua taifa la Tanzania kwenda mbele.